Ulipoona ni pakuja kutafuta hayo matakataka yako. Samahani mwanangu, sijakuona. Samahani sana kijana wangu.
Bila samahani.
Hebu njoo hapa mwanangu. Wewe. Ina maana hapa ndipo ulipoona ni pakuja kutafuta hayo matakataka yako. Nyumba zote hizo hujaziona eh? Yaani wewe lengo lako ni uje uharibu hii nyumba. Hivi unaona hii nyumba ni ya kutembelewa na watu kama wewe? Hii nyumba ni ya kutembelewa na watu wenye hadhi. So wewe ulete uchawi chawi wako hapo. Hapo umekuja kutafuta nini?
Mama samahani, nilikuwa nachukua makopo tu nikajiingizia kipato.
We, kwa kipato gani? Kwa hiyo hapo ndipo umeona kwamba nipakupatia kipato, si ndio eh? Sasa nakwambiaje? Hapa nimekumwagia makoko. Siku nyingine ukionyesha sura yako hapa, nitakuchoma na maji ya moto.
Mama. Mama, nini hiki? Mama, umemwagia maji machafu mama.
Na wewe unataka kusemaje? Wewe ni mkwe tu hapa. Yaani umeolewa. Hii ni nyumba ya mwanangu. Mimi nina mamlaka yote. Yule ni mwanangu, nimemzaa mimi mwenyewe. Kwa hiyo na wewe usinipangie kabisa. Nimemwagia. Hawa ndo wachawi wenyewe. Yaani amekosa nyumba za kwenda kutafuta makopo huko, anakuja kutafuta hapa.
Lakini mama, huyu ni binadamu kama wewe.
We,
Ameumbwa na Mungu kama wewe mama. Kesho atapata, wewe utakosa mama.
mimi sijasema ni mbwa.
Hichi unachofanya sio poa.
Ila hapa sitaki kumuona kabisa. Alafu na wewe ingia ndani. Kwa sababu huna mamlaka yoyote. Kama umezoea kufujafuja mali za mwanangu ndo nimeshakuja. Ingia ndani na wewe kijana, naomba utoke hapa na sitaki tena kukuona. Siku nyingine nitakuvuruga. Ala, kuniletea uchulo tu mimi hapa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Many months later.
Mwizi, mwizi, mwizi jamani, mwizi.
Oh, babu, babu, hapo hapo. Tulia basi.
Oh, baria, tulia basi mwanangu, ajazianzi.
Babu unaiba, babu unaiba, babu unaiba, babu unaiba, mwanangu unaiba.
Oh, tulia mwanangu mwenyewe zote mwanangu, tulia basi mwanangu.
Tulia hapo hapo.
Sikia mwanangu na jazianzi mwanangu, baria tulia basi wewe mwanangu wenzangu mwanangu. Waniachie basi nipite mwanangu.
Wote babu, babu, unapita unaenda wapi mwanangu?
Wasikilize basi baria, tulia mwanangu. Wa mimi kwa mkoba wako chukua.
Babu, oya, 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 babu, achia hela za watu hizo.
Waniachie basi nzie mwanangu.
Babu hizo hela hizo. Babu hizo hela hizo.
Wa mazi.
Oya babu, nitakutoa utumbo mimi mtoto wa mtaani kitambo sana dunia hii. Babu nitakuumiza.
Sikia basi baria. Mwanangu, huyo ni mazi tu mwanangu, bi mkubwa mwanangu, asije akatuchonganisha mwanangu, sikia. Basi tuigawane mwanangu. Wewe mwenyewe mwanangu umeokota makopo tu riziki wenyewe huna.
Mwanangu unagawana nani? Babu.
Sikia mwanangu, anakuja.
Weka zote hela hapo, sisi masuala ya babu nitakutoboa utumbo sasa hivi.
Jamani mwizi.
Wasikia mwanangu, tugawane.
Babu, babu, hebu leta hela zote nimekwambia. Babu, babu, babu utakutoboa utumbo. Oya mwanangu, oya, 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 achia hela.
Wasikia basi mwanangu, tulia. Fresh mwanangu.
Babu weka hela zote hapa. Babu kujaribu kukimbia na kutoa utumbo babu. Weka hela hapa. Achia zote. Weka zote babu, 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 babu nitakunyonga.
Wabaria tulia.
Babu weka hela zote hapa nimekwambia. Achia hela. Potea! Potea! Babu nini? Babu nakwambia potea.
Baria tulia mwanangu, fresh. Nishakumeki mwanangu, nishakufollow mwanangu. Tulia basi.
Shenzi nini? Bi mkubwa vipi sasa? Mbona kimbia? Mimi sikusulu, mimi mtu msamaria mwema.
Kisu hicho mwanangu.
Ah, hii ulinzi tu mamangu, hata usijali. Watu kama hawa lazima tuwe na vitu vya kujikinga. Njoo chukua hela yako mama. Usiogope, sogea tu, haina shida. Mama, hii mitaa ni mitaa ya wauni. Mitaa ya chekeshi namba 45, hawacheki na yoyote. Afu kibaya zaidi, mitaa hiyo wanaupiga mwingi sana. Shika lako. Siku nyingine usipite mitaa hii. Pita lodi kubwa, chukua bodaboda, chukua usafiri. Wewe mama, wewe unatembea na lote hiyo, hapo unapita vichochoroni. Hapa mjini. Sawa mamangu?
Sawa.
Waweza kwenda.
Kijana wangu, samahani, naomba tuongee kidogo.
Mamangu, maeneo sio salama nimekwambia.
Naomba tuongee kidogo kijana wangu. Mwanangu, unanikumbuka?
Kwani wewe unanifahamu mimi?
Basi sawa. Mimi naomba nikusaidie kijana wangu, kwa sababu msaada ulionitendea ni mkubwa sana. Umeniokolea pesa ambayo kwa kweli lilikuwa tumaini langu la mwisho. Ningeipoteza hii, sijui ningefanya nini. Naomba nikusaidie kwa ajili ya kurudisha fadhila zangu mwanangu, tafadhali.
Mama, usiwaze. Sawa? Wewe nakwamba uende. Mimi nimekusaidia, inatosha. Sihitaji msaada wa aina yoyote. Sawa? Maisha nayoishi mimi naweza kujikimu. Sawa? Na hakika wa kula. Kwa hiyo wewe kuwa huru. Yaani kuwa huru kabisa mamangu, sawa? Na kwamba uende.
Sawa, lakini nimekuomba mwanangu, tafadhali usinikatalie. Naomba nionyeshe wema na fadhili ulizonitendea leo. Tafadhali mwanangu, usinikatalie. Mimi ni kama mama yako. Sawa mwanangu?
Mama, unataka kunisaidiaje? Maana mimi sijakuelewa.
Sawa. Naomba tuongozane wote nyumbani kwangu, niende nikakusaidie. Yaani nikupe msaada ambao kiukweli naomba tuongozane wote nyumbani.
Tuondoke.
Unaweza kuyaacha haya machupa yako tafadhali?
Mama, wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Hii ni kama ofisi yangu mimi. Hii ndo kazi ambayo nifanya mimi, naingiza chakula kinywani. Sijui kama unanielewa hiyo. Kwa hiyo naweza nikaacha hapa, afu siku ikala kwangu. Usiteme Big G kwa langa ya kuonjeshwa.
Sawa kijana, naomba tuongozane.
Ah, twende tena. Ngoja kuna chupa nimeona hapa. Ah, twende bwana.
Twende. Karibu mwanangu. Karibu sana.
Asante. Samahani, unaishi kwenye hii nyumba?
Ndiyo mwanangu, kuwa huru, karibu sana.
Aha. Kuna siku moja nilikuwa naokota makopo kwenye jalala moja liko hapo hivi. Akatokea mama mmoja hivi akanimwagia maji ya ukoko, lakini kibaya zaidi akanipiga na mbao. Sasa ninahofia naweza nikaingia humu ndani nikamkuta, ikawa sio salama kwa upande wangu. Samahani, nilikuwa naomba niweze kuondoka.
Hapana mwanangu, ndio maana saa ile nilikuuliza unanikumbuka. Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Hivi wewe, ina maana hapa ndipo ulipoona nipakuja kutafuta hayo matakataka yako?
Hey.
Hapana, usikimbie kijana wangu, wala usiniogope. Sogea hapa mwanangu, mimi ndo yule mama, na vitendo vile kweli nilifanya mimi, lakini mwanangu, Niko chini ya miguu yako leo. Ninatubu kabisa mbele zako. Naomba radhi, nisamehe mama yako, niko chini ya miguu yako. Nilikosa. Nilikuwa sijui mwanangu. Nilikuwa sijui kama dunia duara. Nisamehe mwanangu. Niko chini ya miguu yako. Ninakuomba. Nisamehe sana kijana wangu. Nakiri kutokurudia tena, kuto kumfanyia yeyote tena. Nimejifunza. Nisamehe mwanangu.
Basi mamangu haina shida, usipige magoti. Anayepaswa kupiga magoti ni Mungu peke yake, sio mwanadamu. Simama.
Tusameheane mwanangu. Haya maisha umenifunza funzo kubwa sana. Nimejifunza. Naomba tu unisamehe kijana wangu.
Kwa hiyo usalama upo.
Na kuhakikishia 100% usalama upo kijana wangu. Karibu sana, jisikie amani. Karibu sana kijana wangu. Jisikie amani kabisa mwanangu. Karibu sana, karibu sana mwanangu. Karibu. Kuwa huru, jisikie amani. Karibu, njoo kaa.
Si kwamba nitachafua mama.
Hapana kijana wangu, naomba tu ukae hapa. Usijali mwanangu, usijali. Kama mwanangu, kama tulivyokwisha kuongea, yaliyopita yapite, tugange yajayo. Sawa kijana wangu?
Sawa mama.
Kuwa na amani kabisa, jisikie uko huru. Hapa ndo nyumbani. Sasa cha kwanza, naomba kwanza unipe namba yako ya simu ili tuendelee kujuana zaidi, tuwasiliane zaidi, vitu kama hivyo.
Na mama, kibaya zaidi mimi sina simu.
Oh.
Sijafanikiwa kununua simu.
Sasa ndugu zako unawasiliana nao vipi?
Ndio hivyo tu, mimi nimetoka huko kijijini, nimekuja mjini. Simu niliibiwa pale nani Mbezi. Niliibiwa, nilikuwa na kisimu fulani hivi cha nani kiswanswadu, akaniibia. Sasa ndio hivyo napambana pambana mjini hapa.
Lakini usijali. Kuna kisimu ambacho ninakimiliki ni kidogo. Sema sasa hivi sikifanyii kazi sana. Kwa hiyo ngoja nikiendee ili tupate mwanzo wa nini? Wa mawasiliano. Sawa kijana wangu?
Nitakushukuru sana mama.
Kuwa na amani inakuja.
Aya.
Nilikuwa nachukua makopo tu nikajiingizia kipato.
We, kwa kipato gani? Kwa hiyo hapo ndipo umeona kwamba nipakupatia kipato, si ndio? Sasa nakwambiaje? Hapa nimekumwagia makoko. Siku nyingine ukionyesha sura yako hapa, nitakuchoma na maji ya moto.
Habari.
Salama kwema.
Kwema. Nakukumbuka eh?
Kama vile mimi nakumbuka.
Siku ile pale ndio nilikuwa tunazozana na mama.
Ndo mimi.
Ai, samahani lakini. Yaani
Umerudi mwanangu?
mama, shikamoo.
Marahaba.
Naona kuna mgeni.
Mwanangu, tuna mgeni. Karibu ukae.
Ai, sawa. Okay, sawa. Je.
Sasa mwanangu, hiki kisimu hapa kiko vizuri kabisa, ila kuna laini humu ni ya kwangu, ila ninakuamini kuanzia sasa sina wasiwasi kabisa na wewe.
Na.
Naomba ukakitumie ili tuwasiliane zaidi.
Hiki hapa.
Asante sana mama.
Asante kushukuru mwanangu.
Na mimi nimemake simu kwa mara nyingine.
Ndo maisha.
Ni miezi 6 sasa nipo tu mwenyewe. Sasa baba yangu hata sijui anaendeleaje kule, mama yangu na wadogo zangu.
Jamani.
Asante sana.
Sawa. Ila kile kiasi ulichokikomboa kile, ngoja ndichokiwe kianzio.
Mama.
Pokea mwanangu.
Yote ni ya kwangu.
Usijali.
Mama, asante sana.
Hapana mwanangu, hapana. Weka.
Jamani.
Ninakushukuru mwanangu. Ila hicho ni kianzio tu. Kesho nitakutumia hela nyingine kupitia hiyo simu. Kwa hiyo naomba uilinde, uitunze ili kusudi kesho nikikutumia kiasi kingine ukaanze biashara nyingine ambayo itakukomboa kwenye uchumi wako. Sawa mwanangu?
Mama, mimi nakushukuru sana.
Kwa hiyo mwanangu, jisikie huru, jisikie amani. Ukipata tatizo lolote, usisite kunipigia simu, na hapa nyumbani unapajua, usisite kufika. Sawa mwanangu?
Nashukuru sana mama yangu. Ubarikiwe sana.
Amina, ubarikiwe na wewe mwanangu.
Basi mimi naomba niwaache jamani.
Haina shida mwanangu. Karibu tena na tena.
Dada. Mimi nawaacha.
Sawa, karibu tena kama alivyokuambia mama.
Asante.
Haya mwanangu.
Haya.
Kuwa makini eh.
Haya mama.
Haya.
Oh na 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 na. Oh no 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 no. Mm-hmm. No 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 no. No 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 no. Yeah.